Juzi kwenye event ya MshuaMasta kuna video clip moja imesambaa kwa kiasi kikubwa sana, haswa Twitter imeenda kwa kiasi kikubwa na Instagram imeenda kwa kiasi kikubwa, kwamba mmoja kati ya wachangiaji pale katika mawazo yake aliongea mambo ambayo watu wengi walidhani kwamba anakinzana nao. Hoja yake ilikuwa kwenye masuala ya matumizi, nani hela ya nani itumike nyumbani, naye akajenga hoja yake. Lakini kwa sababu mwenyewe yuko hapa, nadhani yeye aeleze kile ambacho amekisema na ambacho watu wanakisema. Kwanza kile ambacho ulikuwa unakituma pale.
Asante, lakini kabla sijaenda kwenye ile pointi, kwanza niombe radhi. Niombe radhi kwa wale ambao walipata shida kwa ile clip, kwa sababu chochote ambacho kinamletea shida mwenzio, hilo sio jambo jema. Kwa hiyo tuombe radhi kwa baba zangu, mama zangu, wa Tanzania kwa ujumla. Lakini pili, nirudi hapa ambako umerudi kwenye mada. Mimi nilikuwa mchangiaji na ile ilikuwa ni mada. Sasa nafikiri kulikuwa kuna mkanganyiko wa kutokuelewana. Mimi nilikuwa nazungumza au najibu hoja sio ya matumizi. Madenge ambaye alikuwa muongoza ule mdahalo aliwauliza wale ndugu kitu kinachoitwa jinsia na usawa wa kijinsia. Sasa wakati amewauliza, akaja akaongezea swali ambalo sasa ndo liliweza mimi kunipa hiyo kuiongelea. Wakati anasema inasemekana, yeye kwa maelezo yake, inasemekana mwanamme akiwa na laki, mwanamke akiwa na milioni, hiyo inaonekana ni 100,000. Sasa mimi nilikuwa najibu hoja ya jinsia na usawa wa kijinsia ambao na pia alizungumza kitu kwamba anapambaniwa mtoto wa kike, mwisho wa siku anaenda kuomba ajira ya mtoto wa kiume na mtoto wa kike, anapata mtoto wa kike. Kwa hiyo labda katika, kwa sababu muda ulikuwa ni mfinyu, nilishindwa kuchambua kimoja kimoja.
Taratibu. Shida kubwa kwa sababu mimi na posti kwenye kurasa zile. Kwa hiyo hoja kubwa ya watu ambao wamekushambulia ni pale kwenye ilionekana kama wewe unasema fedha ya mwanaume peke yake ndio inapaswa kutumika kwenye matumizi ya familia.
Ya familia, okay?
Kwamba wewe mshahara ulikuwa unazungumzia kwa mfano mtu akiwa amejifungua, kwamba ule mshahara wake yeye inabidi ubaki kuwa wa kwake, alafu mshahara wa John sasa, hela aliyoingiza John peke yake ndio inatakiwa kutumika kwenye familia.
Sawa. Wa kwake. Ndio itumike. Pale ndipo ninapotaka kupaongelea.
Sawa.
Kuna kitu kinaitwa haki na wajibu. Mimi niliconcentrate na haki ya jenda kwenye ule mshahara. Ukiona pale vizuri sijachambua matumizi. Ukija kuchambua matumizi, ina maana lazima tuyaelezee matumizi kama yalivyo ya yale matumizi. Nilichokuwa ninakimaanisha, hii jinsia ya kike ina uwezo wa kufanya yote. Ni mama huyu, lakini anaweza kuwa kiongozi, lakini anaweza kuwa mfanyabiashara. Anachokipata ni cha kwake, ile ni mali yake. Hiyo ndiyo pointi ambayo nilikuwa naizungumza kwamba hii fedha niliyoipata, hii milioni, nina haki nayo mimi.
Mimi. Na hiyo inamaanisha kwamba alichokipata mwanaume sio cha kwake, ni cha kwenu.
Hapo kuna kuwaga na ukinzani. Tunakimbilia kuona matumizi, hatukimbilii kuona haki. Sawa eh? Huyu mwanamume pia ana haki. Labda mimi nikuulize swali. Sijui sasa hivi kidogo afadhali tunaweza tukapata majibu mepesi. Wanawake wote tuchukue kwa ujumla, tunafahamu mishahara ya waume zetu 100%?
Ni ngumu kujibu, lakini wengi hawafahamu.
Wengi hawafahamu.
Ndio.
Na kuto kufahamu kwa mshahara wa mume au mshahara wa mwanaume kuto kufahamika kwa mke wake, kuna mzuia huyu mwanamume kufanya wajibu wake kwenye familia?
Hakumzuii. Nadhani mawazo yangu binafsi.
Kwa hiyo na mara nyingi kama italeta shida ni pale ambako mwanamume atashindwa kuhudumia Nyumba yake ipasavyo. Mfano majukumu, labda tayari wana watoto, wamepanga nyumba inapaswa kulipwa kodi, wana majukumu ya chakula na mambo mengine ya maendeleo ya nini ya kifamilia. Yakikosekana hayo, ndipo mwanamke huamka na kuanza kuona kama mwanamume wake hamjali. Lakini hatupigii kelele wala mwanamke hawezi kupiga kelele kwa sababu hajui kiasi cha mume wake anachofanyaje, anachoingiza. Sasa key point yangu kwenye milioni hii ya huyu mtoto wa kike, ana haki nayo, hiyo ni haki yake.
Sawa.
Tunaelewana?
Ndio.
Sasa lingekuja swali la wajibu kwamba huyu mtoto wa kike hii milioni yake
Samahani. Kwenye hoja hii ya haki, kwenye hoja hii ya kwamba ni haki, je, mwanaume kile alichokipata katika muktadha huu wa kwamba yuko ndani ya familia, ile aliyoipata yeye ni haki yake au ni haki ya wote?
ya Ile ni haki yake, si tunaelewana?
Sawa sawa.
Mwanamume hiyo ni haki yake na mwanamke pia hiyo ni haki yake, sawa eh? Amani, hata ukifanya kazi na mke wako sehemu moja mkiajiriwa, pale lazima kuwe na mikataba miwili. Nyinyi ni watu wawili tofauti kwenye ule nyanja za utafutaji.
Tofauti. Sawa.
Tunaelewana? Kwa hiyo kwa kadri tunavyotafuta kile nilichokifanyia kazi, malipo yanapoingia baada ya kufanya kazi, ndicho ninachokizungumza ni haki. Na ni kwa nini kumekuwa na namna ambavyo hivi, labda tuseme, sijui isilete tena shida nyingine.
Ndio.
Mimi nimeolewa, ninafanya kazi, mshahara wangu yani kuna ile namna mwanamume wangu anapokea hela yote.
Umeelewa? Samahani. Hiyo nisikuulize kwa namna hiyo. Unazungumzia mfano, yani hauzungumzii binafsi.
Yes, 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 yes.
Okay.
Na naomba kisiingie. Haya, ninatolea mfano au niseme lugha hii.
Sawa sawa. Yeah.
Kuna baadhi ya wanawake anaweza kawa anazalisha, au tutumie lugha rafiki kabisa, wanawake wengi wanawekeza kwenye kilimo sana tu, wanalima, wanavuna, lakini matumizi ya kile alichokivuna yote huwaga mara nyingi ni kwa nani?
Ndio.
Kwa baba.
Sawa.
Nanielewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo tunarudi hapa, amezalisha shamba, amezalisha kwenye biashara, ameajiriwa. Kwanza lazima tutambue hili ni haki yake. Ndio hapo ninaposimamia kwamba ana haki na ule mshahara, ule mshahara ni mali yake. Tunaelewana?
Ndio.
Kwenye wajibu,
Sasa tuje kwenye hoja ya wajibu.
wajibu sasa, tunaposema usawa wa kijinsia una maeneo matatu makubwa.
Yeah.
Kuna eneo tunasema kila binadamu ana haki ya kuishi. Kwa hiyo sisi wote ni sawa, tuna uhai wa aina moja unaofanana. Kwa hiyo mimi napaswa kuishi na pia mwanamume anapaswa kuishi.
Kuishi. Yeah.
Ndio usawa tunaoupambania hapa. Sisi tunaelewana kwamba kila mtu amuone mwenzie ana thamani hapa duniani. Lakini kuna usawa wa kimajukumu sasa au wa wajibu. Kila mtu ana haki na anatakiwa kuwajibika. Tunaelewana?
Ndio.
Sasa ninapopata milioni yangu, si nimeshajua ni ya kwangu, lakini nifahamu sasa nina wajibu. Na ili wajibu wale waendesha ile mada ya pili ndio walilijibia vizuri wajibu.
La wajibu. Yeah.
Na nielewa eh?
Yeah.
Hakuna mtu ambaye atakwepa ili eneo la wajibu. Na sisi tunaitwa ni wadau wa maendeleo. Tunaposema wadau wa maendeleo, tunaanza ngazi ya familia. Kwa hiyo kuanzia kwenye familia kukiwa na maendeleo, maanake jamii ile jamii yetu inayotuzunguka pia itakuwa na maendeleo. Tunaenda ngazi ya wilaya, mkoa mpaka taifa kwa ujumla. Kwamba kila mmoja akiwa anawajibika kwa sehemu yake, tunasababisha au tunawezesha upatikanaji wa hali nafuu ya kimaisha. Mwanamke ameenda amelima, mwanamume labda ameajiriwa, basi tuchanganye sisi vyote vio kwa pamoja, ni vile ambavyo tumevizalisha. Na hapa kuna wanawake wengi ilikuwaga inafika mahali tunasema labda eti chumvi imeisha, sijui umeme umeisha wa 2000 ndio umpigie mume wako simu. Mwanamke asijione yeye na mambo madogo madogo, yani mtoto sijui anataka kwenda shule 1000, sijui labda nyumbani kumekutokea ugeni wa ghafla, soda zile za 2000. Sio wa hivyo.
Tunaposema kila mtu ana haki na wajibu, kama ulivyo una haki ya kumiliki mshahara wako, vivyo hivyo una wajibu wa kuwajibikia maendeleo yako.
Sawa sawa.
Kwenye maendeleo tusiseme hivi maendeleo ya mwanamme au maendeleo ya mwanamke. Kwa hawa watu wawili kila mtu aseme ni maendeleo yetu.
Kila mtu anawajibika kwa familia na maendeleo.
Yeah, hayo ni maendeleo yetu.
Ndio.
Kwa hiyo mshahara wa mwanamke una uwezo wa kununua kiwanja. Mshahara wa mwanamke una uwezo wa kujenga nyumba. Mshahara wa mwanamke una uwezo wa kuanzisha biashara. Lakini isiwe kana kwamba sasa ndo anatakiwa kuangaliwa kwa nyanja hii. Sasa hivi tunasema ni haki sawa. Wengi hawana uelewa mzuri wa kuhusiana na mambo ya haki sawa. Aha, mnataka haki sawa wanawake, mnataka kuwa kama wanaume, mnataka siku kulinganishwa na wanaume. Tunaposema haki sawa, tunamaanisha kila mmoja anawajibika kwa sehemu yake.
Yeah. Sawa sawa.
Mimi kwa jinsia yangu siwezi kulaumu jinsi yake, lazima mimi nibebe mimba, mimi nitunze mtoto tumboni, nimnyonyeshe. Hiyo ni jinsi yangu, yani ilivyoumbiwa itafanya hayo mambo ya kijinsia, ndio wajibu wake, sawa eh?
Ndio wajibu wake.
Na huyu yeye vivyo hivyo amewekwa kwa namna ambavyo ana uwezo wa kufanya kile ambacho Mungu amemuumba nacho. Tunapokuja kwenye swala la maendeleo, maendeleo hayana jinsi wala jinsia.
Sawa sawa.
Tukijenga barabara, mwanamke atapita na mwanamume atapita.
Sawa. Nisahihishe, najaribu kuweka kile ambacho umekisema katika maelezo mafupi.
Sawa. Sawa.
Ulichosema pale kwenye mkutano, kwenye hiyo event ya MshuaMasta, ni kwamba unachotaka kieleweke ni kwamba John akipata mshahara ni wake, Hadija akipata mshahara ni wake. Hicho ndio ulichokiweka kwamba katika muktadha wa haki ule mshahara wa mwanamke ni wa kwake na mshahara wa mwanaume ni wa kwake.
Ni wa kwake, ni haki yake, ni mali yake pia.
Sawa sawa, hicho ndio ulichokitetea, ambacho labda muda haukuruhusu wewe kukisema ni kwamba ni kuna ishu ya wajibu, na hapa ndipo eneo ambalo watu wamejaribu kukushambulia na unaliweka sawa kwamba wewe unakubali kwamba katika wajibu ile milioni ya mwanamke na milioni ya mwanamume zote zinapaswa kutumika katika maendeleo ya wao pamoja.
Yes. Yeah. Sio tu zinapaswa, ukisema zinapaswa ni kama tunawaamria.
Okay.
Hizo pesa zinaweza kuwezesha maendeleo ya familia.
Zinaweza kwa makubaliano yao sasa.
Yes.
Yeah.
Yaani pasionekane na mmoja ana komandi ya mtu itumike. Si unanielewa?
Ndio.
Ingawa sasa kwa mujibu wa vitabu vyetu vya dini na sheria zetu za nchi, mwanamme hawezi kukwepa hili jukumu kwa 100%. Tunaelewana vizuri kwamba mwanamme tayari wao wameshaonekana ni sehemu yao. Ni hapa nitoe mfano huu. Hivi mwanamke anapoleta mtoto duniani, ni mtu ameletwa duniani, sawa?
Ndio.
Akachukua fedha yake. Sasa tunakuja kwenye wajibu. Si ameshamiliki hela yake.
Ndio.
Akachukua hiyo fedha yake, akaanza kujihudumia kuanzia mimba. Sawa eh? Kwa sababu swala la mimba sisi wengi labda hatuliongelei sana, ila ni swala ambalo linataka kuwekeza kwa pamoja. Kuna swala la vyakula, huyu mzazi ambaye ameanza kuleta mtu duniani, mimba.
Ndio.
Kuna swala la nguo. Akiwa ameshapata ujauzito hawezi kuvaa nguo zile zile ambazo alikuwa anavaa kabla tumbo lake halijaanza kupokea chochote.
Ndio. Ndio.
Lakini pia kuna swala la maandalizi, kuna kwenda kliniki, kuna kufanya vipimo mbalimbali, kuna swala la afya ya mama kama mama, lakini kuna swala la usafiri.
Sawa. Ndio.
Haya maeneo mara nyingi wanaume kuwajibika ni vigumu sana. Na niombe tu kwa kipindi chenu hiki cha MshuaMasta, kwa sababu lengo ni kumkumbusha baba wajibu wake. Mfanye research ya kutosha kwenye hili eneo, ya kutosha sana, ni namna gani wanaume wanawajibika kwenye hili eneo la mwanamke kipindi anapoingia kwenye eneo la uzazi. Lakini sasa akifanikiwa huyu mwanamke kujifungua, kuna siku angalau 40 na hapa za kumwangalia huyu mwanamke ili mwili wake urudi vizuri. Sasa baba ambaye amejitenga, Kufanya ule wajibu wa kusaidia hii hali yote kipindi chote cha ujauzito mpaka mtoto anakuja. Tunaelewana? Kama hafanyi wajibu wake, huyu baba anajisikiaje? Anakuwa kwenye hali gani? Sawa eh? Sasa lakini pia niligusia pale, huyu amejifungua, si ndio? Ndio hiyo milioni iliyoleta shida, amejifungua.
Ndio.
Anapojifungua ni anafanya kazi, kuna baadhi ya hela yake inafanyaje? Inaingia kwenye akaunti. Sawa? Pale nilichokuwa nakimaanisha ni hiki.
Sawa.
Usije wewe mwanamme sasa ukaona kama vile ile milioni ndio ina uwezo wa kutatua majukumu yote ya pale nyumbani.
Sawa sawa.
Fanya sehemu yako. Kuna wanaume hawana, wake zao wanacho, na hakuna mtu atajua kwamba mwanamme hana.
Wanacho.
Kuna wanawake wengi wameinua wanaume zao kiuchumi. Kuna wanawake wengi wamewezesha wanaume wao, wamepata elimu na sasa wameweza kuwa na ajira kutokana na ile elimu ambayo ukiangalia kimsingi aliyeiwezesha ile elimu ni mwanamke na ni mshahara wa nani?
Ni wanawake.
Wa mwanamke.
Sawa.
Sasa pointi ni kwamba mwanamke awe nacho asiwe nacho, mwanamume wewe huwezi kukwepa majukumu yako.
Sawa sawa.
Simama kwenye engo yako. Sasa umeenda umetafuta umekosa, mwanamke ajue mume wangu ametafuta amekosa. Sio kwa sababu mimi nina milioni hapa ndani ndio sasa mwanamume asiwajibike.
Lazima akatafute ya kwake.
Tafuta. Yani point ni kwamba vijana tulionao sasa hivi wa kiume, sisi ambao tunafanya kazi, tunajitahidi sana. Mimi nafanya utetezi wa haki za mtoto wa kike, lakini tukiangalia na kumsaidia huyu mtoto wa kiume tuliye naye sasa hivi, vijana wengi sijajua shida ni nini sawa sawa, unakuta namna ambavyo wanaishi kwenye hizi familia na hao wake zao. Yaani kama mwanamke sasa ndo anauza vitumbua inatosha. Yaani wanaona kama kuna kuridhika fulani hivi kwamba hiki kilichoingia kinatosha, na ndio maana kuna kucheleweshwa kwa maendeleo yao binafsi.
Sawa sawa.
Mwanamke ile na hali yake ile ya kimaumbile tunasema wanaongozwa sana na hisia.
Yeah.
Sawa, bila kutumia akili kwa wakati mwingine. Kwa hiyo mwanamke anaweza akawa
Kwa sababu biological yani iko hivyo kwamba wanawake wanaongozwa na hisia zaidi.
ndivyo alivyo na hisia, sawa. Ni wanawake wachache sasa hivi wanaanza kutumia na akili.
Ndio.
Emotion kidogo, lakini kidogo anatumia akili yake kwamba pamoja na kuwa hili swala liko hivi, hebu kwanza nilichakate, litaleta manufaa gani? Kwa nini? Matumizi ya mshahara wa mwanamke unaweza ukajua sasa, kama nimesema mshahara si ni haki yake, si ndio? Kama hawajibiki kutumia, sasa huu mshahara anaufanyia nini, si ndio?
Anapeleka wapi?
Eh? Tukiachana na mambo sijui ya kuhonga vibenteni ambavyo vimeibuka sasa hivi na namna yoyote, mwanamke by natural ni mtu ambaye anapenda kuona vitu vinaenda, anaendesha.
Ndio. Sawa.
Huwezi kukuta pale nyumbani sofa limechanika akaacha, atapambana inavyowezekana mpaka alishone au akarabati afanye nini. Mambo mengi ya kimaendeleo wanawake wanaweza kuyafanya, lakini tunasema sasa vijana wa sasa hivi changamoto ni kwamba wanajisahau sana. So wameshajua wanawake sasa wanawezeshwa, kwa hiyo kuna ile hali ya wao kama kuanza kurudi nyuma kutokana na ule wajibu wao, ila sisi hatuachi, tunawawezesha wasichana, lakini tunawaandaa pia kisaikolojia.
Samahani, samahani, niwie radhi.
Hamna shida.
Labda tulihitaji ujitambulishe mwanzo ili hapo unaposema sisi hatuwaachi, sisi tunawawezesha, umetaja ninyi kama wadau wa maendeleo. Tafadhali na kuomba ujitambulishe tena ili unaposema hiyo mtu awe anaelewa kwamba ninyi ni nani, ni taasisi gani.
Sawa. Mimi ni naitwa Theresia, ninatokea shirika linaitwa Macho kwa Jamii. Tunapofanya namna ya uwezeshaji wa wasichana kutetea haki zao na kuwawezesha kiuchumi, niliongea hapo nyuma, tunaangalia na hao vijana wa kiume wetu tulionao kwa sasa. Kijana anapokuwa ameshapevuka kutokana na changamoto ya malezi, kwa sababu mimi ni mdau wa malezi, nafundisha sana malezi. Kwa hiyo katika malezi siwezi kubezi upande mmoja kwamba mwanamke asiwajibike, mwanamume ndio awajibike.
Nawajibika.
Kila mmoja anapaswa kuwajibika kwa sababu wote wanataka kuona maendeleo na manufaa ya familia yao.
Sawa.
Sasa kinachokuja kufanyika, tunawasaidia hawa wasichana kiufahamu kwamba waelewe sasa dunia walionayo, Wao wana uwezo wa kuajiliwa na mwanamume anaweza asipate ajira.
Sawa sawa. Ajira.
Sawa eh? Hiyo isilete ukinzani katika kuwajibika.
Sawa.
Kila mmoja awajibike, lakini kwa makubaliano, na isiwe shuruti kwamba sasa mimi nitatoa wapi hela? Umeona mimi nimetembea huko nimekosa hela, si unayo hiyo hela yako? Yani mkae chini mzungumze. Ni kama vile mwanamke asiyejua mshahara wa mume wake, lakini anaridhika na kile anachopewa na mume wake.
Samahani, unadhani ni wajibu ama ni haki ya mwanamke kujua mshahara wa mume wake? Ni lazima iwe hivyo?
Mimi sio mtaalamu sana wa sheria, na kwa sehemu pia nimesoma Biblia kwa sehemu kidogo sana, sina upana sana na Biblia, lakini pia sijasoma Qur'ani.
Sawa.
Sawa eh? Kwa nini nimevitamka hivyo vitu? Hivyo ndio vingetupa mwongozo kwa kwamba mwanamke ana haki ya kujua mshahara wa mume wake wote, sawa,
Sawa sawa. Na kinyume chake kwamba je, mwanaume ni lazima ajue mshahara wa mke wake?
mshahara wa mke wake, hilo pia manake hatuna majibu ya hilo wahusika ya.
Hatuna mwongozo, tutawauliza watu wengine eh.
Tunaweza tukaenda labda kwa watu wa haki na sheria za binadamu wakatusaidia. Nina dada pale anaitwa Gertrude Diabene anaweza kulijibia, lakini tuna watu wa WiLDAF ambao wao wanafanya mambo ya sheria kwa upande wa mwanamke, anaweza kulijibia.
Sawa. Sawa. Sawa.
Sawa eh?
Sawa, samahani, naomba nisaidie kuhitimisha yale ambayo tumeyazungumza na kile ambacho unatamani jamii ikichukue sasa katika haya yote.
Ninarudia nilichomaanisha, mwanamke ana haki ya kumiliki mshahara wake. Katika kumiliki mshahara wake ana wajibu wa kuleta maendeleo kwenye maisha yake pia. Maana tukisema kwa mwanamume ni kama tunamzungumzia mwanamume mwingine. Wakishaoana hawa ni mwili mmoja.
Moja.
Kwa hiyo maendeleo ya mwanamume na maendeleo ya mwanamke ni kitu kimoja. Kwa hiyo tunasema mwanamke pia kupitia ule mshahara wake ana wajibu wa kuwajibika kuweza kuleta yale usawa wa kimaendeleo.
Sawa sawa, asante sana.